Ladies and gentlemen, moja kwa moja mpaka India. Namleta kwenu si mwingine ni nani?
Mr. India.
Kuna watu wameshtuka wakasema tunachekeshwa Kihindi imeisha. Slay Queens, hi. Yo, mimi ninawasapoti kwa 100% kwa wale wanaume ambao huwa mnawaongelea kuwa wanaume warefu, weusi, wenye ndevu, six pack. Hao nao ni mbwa kama mbwa wengine, na ukikaa vibaya hao ndo wanaibaga chaja za type C. Lakini kuna uthibitisho unaoonyesha kuwa wanaume wote mbwa. Lakini mimi nitoe kwenye upumbavu wenu. Kuna uthibitisho wa majina hapa kwenye wasanii wanaoimba nyimbo za kidunia. Kuna msanii anaitwa Snoop Dogg, mwingine anaitwa Soggy Doggy, mwingine nani, Emi Doggy. Hata mara moja hujawahi kusikia Zuchu Doggy au Nandy Doggy. Wanaume wote mbwa, ili swala sio kama wanawake waliitana wakakubaliana kwa pamoja kwamba wanaume wote mbwa. Ni mpumbavu mmoja tu alipigwa na kitu kizito akatujumuisha. Nasikitika kuna baadhi ya makabila kama wamekubali kuwa wanaume wote mbwa, ila tunaumia sisi Wahehe. Mwache kufananisha mboga za watu na vitu vya kijinga. Na we dada ambaye umetuita sisi mbwa, kwa nini labda usingetuita labda kuku? Lakini kuku ingekuwa hatari zaidi. Wanasema jogoo akizeka huwa anataga yai moja. Napata picha mamangu hapo, umelala na mmeo usiku vizuri tu, umeamka asubuhi kazaa. Na kuna pointi tatu ambazo kina mama mlikuwa mnachukua kwenye daladala mngezipoteza. Unakuta konda anamwambia mama hapo, mama hapo, simama, simama akae mwamba mwenye mtoto. Washikaji wanageuka kumwangalia mwamba ni nani, wanamkuta Ngoma Nagwa, yuko na mtoto wake. Brother, mimi nikizaa mtoto mmoja kwenye uzee wangu haitoshangaza sana, lakini kuna watu itashangaza tu. Mtu kama Karimu Mandonga, na watu wanajua labda Karimu Mandonga akizeeka atapoa. Oya, sio poa. Mandonga anaandaliwa pambano la kustaafu masumbwi. Leo mahojiano, pambano lipo kesho. Mwandishi habari anafika anamwambia, mzee wetu Karimu Mandonga, tumezoea kila unapokutana na mpinzani wako unatambulisha ngumi mbalimbali, ngumi kama ndoige, pelesupelesu. Sasa siku kama ya kesho unaokwenda kustaafu mapambano, tutarajie nini? Mandonga anajibu, oya, sio poa. Nataka kumwambia mpinzani kuwa ng'ombe azee kimaini, kesho nampiga mtu ngumi inaitwa uzee mwisho Chalinze. Sio poa, na kwenye hiyo ngumi lazima nitazaa naye. Mahojiano yanaisha, giza linaingia, Mandonga analala, asubuhi anaamka amezaa yeye. Nikawa napata picha, Mungu angekuwa anatu update kila baada ya miaka 5. Majukumu ya mwanaume yanakuwa ya mwanamke, ya mwanamke yanakuwa ya mwanaume. Hapa ndo tungeelewa kwamba mkuki kwa nguruwe, mkuki kwa nguruwe. Hiyo inatokea. Kuna baadhi ya wanaume tulikuwa tukilalamikiwa na wake zetu, hatuwasikilizi.
Itakuwa zamu yetu sasa, wale wazee wa kimokchari tunaanza kuwalalamikia kwamba mtulidhishi, lakini wale wazee wa kukamia wale, zinabaki siku 5 muupdatiwe. Unaamka asubuhi unamkuta mkeo kwenye meza anakula nazi mbichi, vipande vya miogo vibichi, tende, anashushia alikasusi na energy juu. Unamuuliza wife vipi? Anakuambia maandalizi ya kupokea majukumu. Unaweza ukatamani ulie ujue. Asante.